Napo umeshuka sana, lakini haina neno kwenu. Katikati, katikati, umepima? Mama mamake aogopa, ona nsanda kitambara hicho, siogope kidogo tu. Eh. Shuka tena kidogo. Tosha. Tano upande kurefu ama kufupi mkata? Ah, tandikeni hizi kama ziko tayari. Tamaliza hiyo pia. Napata mfano mzuri hapo. Ah, moja tandika hivi na nyingine tandika hivi.
Pindo lake ni kuja huko. Hii pindo lake
Ah, hii tandika kiurefu. Lete hivi. Angalia. Ndio hivyo. Ndio. Tandika kihivi. Hapa nafahamisha mfano vile tulivyopanga mambo ya maiti, sawa? Ama kuingiliani. Umeelewana lakini eh? Ona hii haijafika vile tunavyotaka, au sio? Ama hujanielewa? Umefahamu hapa eh? Haya, haitandike kule. Tandikeni kule mamake. Tandikeni kule. Eh. Juu ya hiyo.
Sawa.
Mshono uko wapi? Eh, hata sasa hii ugeuze upande ule. Hii ije kule, huu mshono uendane. Ngoja ngoja. Ah. Nipe, nipe. Hatuko hii. Nyote mvaa nguo bana, mishono iko ndani, au sio? Na mshono ulale. Kipande kilichoshonwa kinaketi na kitambara kizima. Kwa mfano uzi umefunguka, hichi kizima kitamstiri ule maiti hanguki. Umeelewa? Ndio ni hii, tuweka mshono upande mmoja na mwingine. Haya, weka vizuri hivyo. Andika kamisi. Namba 4 ni kamisi, au sio? Namba 5, kitambara cha tano utakata nini? Haya. Tuko hapa eh? Kirinda na kofia yake. Sawa? Kwanza mvute hii kidogo. Unajua hapa imeshikwa. Eh, vuta huko. Haya, weka vizuri. Songa huko mwana mama. Weka vizuri. Ah, hii haitandikwi hivi. Itakuwa si kamisi, kitambara tu hichi. Sawa? Aiweke vizuri. Usilete kusana huku ni maguu. Pale pa kufunga kuna sema kufunga huko. Eh? Weka sawa huko kama pia huko. Ndogo ndogo hizi.